Wanawake wawili wameuawa kwa kukatwa na mapanga katika wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, huku mmoja wao akiondolewa sehemu za siri na wauaji kuondoka nazo. Mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Jamhuri William amesema tukio la kwanza limetokea kijiji cha Nyabulanda majira alfajiri Januari 16 wakati mama huyo akiwa shambani kwake. Mkuu huyo wa wilaya amemtaja aliyeuawa na sehemu za siri kuondolewa kuwa ni Bigile Mweshemi aliyekuwa na umri wa miaka 53 na kusema chanzo cha mauaji hayo kinadaiwa kuwa ni mgogoro wa kifamilia na imani za kishirikina. Amesema kuwa siku ya tukio mama huyo aliondoka nyumbani kwake na kwenda shambani majira alfajiri, na kwamba watu wasiojulikana walimvamia na kumkatisha uhai wake na kisha kuondoka na sehemu za siri hizo. Amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na hadi sasa watu watatu wanashikiliwa. Amesema kuwa mmoja wa wale ambao wanashukiwa ambaye ni ndugu wa karibu waliyekuwa na mgogoro wa shamba kwa sasa ametoweka na wanaendelea kumsaka, na kwamba huyo ndiye ambaye anatuhumiwa kuwatuma waliofanya tukio hilo. Tukio jingine ni la kikongwe mwenye umri wa miaka 70 aliyetambulika kwa jina la Meresiana Shija, mkazi wa kijiji cha Nyugwa, aliyeuawa kwa kukata mapanga na mauaji kutokomea. Mwananchi Serafin Richard amesema mshukiwa aliyetoroka anadaiwa kuondoka kwa mganga wa kienyeji majira saa 10 alfajiri, na baada ya hapo tukio hilo likatokea na hadi sasa hajulikani aliko. Mkuu huyo wa wilaya anasema kwamba polisi wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha matukio hayo.